Alhamdulillah, tunakwenda vizuri na muda. Hivi sasa tunamsimamisha jemedari wetu wa jimbo la Ilala, mlezi wetu, mpenzi wetu, lakini ana msimamo huyo, msimamo wake yeye anataka hadhara ziishe mapema. Ni kweli, mshamjua, zina sababu, kwa sababu watu wengine wanaacha kuswali alfajiri wanakwenda maulidini, alafu wanafika nyumbani saa 10 mtu haswali alfajiri. Msimamo wake una maana, kwa sababu walioanzisha hizi hadhara hawataki mambo yawe marefu, na yuko hapo atazungumza mbunge wetu ambaye inshallah atakuwa mbunge wetu tena. Akimaliza ataniambia mimi nitachukua nafasi yako na neno, lakini mpaka achoke. Si mwingine kaka yetu mlezi anaotukimbilia usiku na mchana, tunampenda naye anatupenda, ndio mzishi wetu katika jimbo la Ilala. Anasimama kabla sijamuita, sallu ala alhabibi Muhammad. Mussa Azzan Zungu, mtoto wa Kariakoo, atasimama kwa niaba ya serikali. Atazungumza naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataizungumzia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo tutamwomba Sheikh Hamid Masud Jongo amkaribishe mufti wa Tanzania. Jambo limekwisha. Inshallah, mheshimiwa, nikukaribishe, fale tafadhali mashkur.
Bismillahirrahmanirrahim. Maneno mazuri ni yale machache na yanayoeleweka. Machache mazuri, machache yanaeleweka. Mheshimiwa Ulega amesema kuhusu katiba. Katiba ya Tanzania kila kipindi inafanyiwa maboresho kutokana na maisha ya watu na mazingira ya watu. 2015 tuliingia kwenye uchaguzi mkuu. Tume ya uchaguzi ilikuwa haijaboreshwa. Vyama viliingia kwenye uchaguzi, wapinzani na chama tawala kilikuwa CCM, walitaka kukitoa chama tawala kwenye uongozi kikatiba na kwa amani. Pamoja na tume kutokuwa na maboresho, waliingia wapinzani 102 ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lissu alikuwepo, Lema, Zitto, Heche, wote walikuwepo. Tume haikuwa na maboresho. Ameingia mama. Baada ya malalamiko akaitisha maridhiano ya vyama vya siasa nchini Tanzania, wakae waelewane kuboresha na kupata mapendekezo ya namna gani tuingie kwenye uchaguzi 2025 mwaka huu Oktoba 29. Vyama vimekaa vikakubaliana, vikaweka kanuni za uchaguzi. Vyama vote, Chadema walikuwepo, CCM walikuwepo, wote. Ni kama Shabasi, tuseme mpira, mimi sisemi mpira kwa utani, nasema mpira una kanuni zake. Bodi ya ligi imeweka kanuni na zile kanuni zinasimamiwa na vilabu, wanatunga pamoja, wanakubaliana. Sasa vyama vikaja na kanuni mpya bora bora zaidi ya 2015, na sheria ikatungwa kuhalalisha zile kanuni. Sheria ikatungwa, na sheria haitungwi mitaani, sheria haitungwi kwenye vijiwe. Lazima uwe na watu wa kuipitisha ndani ya bunge. Bunge likapitisha sheria ya makubaliano ya vyama vya siasa nchini vyote vilivyoshiriki. Sheria imetoka, tume huru.
Mama akasema nataka uchaguzi uwe huru, haki na wa amani. Kila Mtanzania akamchagua anayemtaka. Kila Mtanzania akamchagua anayemtaka. Lakini chama kimoja kikabadilisha uongozi, uongozi ulioingia hawakukubali. Ni kama kwenye mpira, wewe uko daraja la pili, umepanda daraja la kwanza, kanuni huzitaki, wenzio washazipitisha wote. Ndio shida ambayo tunayo Tanzania. Mwenyezi Mungu atunusuru na hayo. Mwenyezi Mungu atuondolee fitna, hasidi katika taifa letu. Nitaka niwaeleze kama 2015 mliingia zaidi ya 102, asilimia takriban 28 ya wabunge ndani ya bunge. Uoga 2025 ni upi? Uoga wameweka mpira kwa pani, mama kaupiga mwingi. Mambo aliyofanya Samia kwa miaka 4 yalishindwa kufanya na viongozi kwa miaka 10. Walishindwa miaka 4 kaigiza. Huyo ndo Mama Samia. Kwa yote hayatutaki, tunaonewa, tuna nini? Kuonewa, njoni bungeni tubadilishe sheria. Leteni sera zenu, tuingie bungeni tubadilishe sheria. Huo ndo demokrasia za taifa zote za kimataifa. Tarehe 29 kama alivyosema Ulega, siku imepangwa na tume huru itakayosimamia uchaguzi huru, haki. Kila mtu akachague mtu wake, kila mtu ampende mtu wake amweke. Mimi nawashawishi nawaomba tumchague rais alokubali kuwa na amani, uhuru na haki kwenye Tanzania. Hakuna mwingine isipokuwa ni Samia, hakuna mwingine. Lazima tukubali, na wao wanajua, sio kama hawajui. Bwana, hii sio feki. Maana wewe meya anaweza kokota kwenye nyama kule kaniletea hela kutoka. Tumchague rais aliyesimamia uhuru, haki ya wananchi wake. Tumsimamie rais aliyewarudisha waliokimbia kwenye nchi hii. Kukimbia kawarudisha, njoni tujenge nchi yetu. Niwaombe hadhara hizi, niwaombe viongozi wa dini, dini zote, Wakristo, Waislamu, Hindu, wote tusigawanyike, tuvumiliane, tusimame pamoja kama taifa moja. Kuna nchi jirani, dini moja, dini moja, wamechinjana mpaka ndani ya nyumba za ibada. Watu milioni 2 wamefariki. Dini moja. Na tukianza kubaguana kwa kuondoana kwa dini, leo Waislamu, natoa mfano, tukisema tunaondoa dini zingine, dhambi yake itaturudia sisi wenyewe. Tutaanza baada tuko wenyewe, tutaanza huyu Shia, huyu Sunni, huyu Ismailia, huyu Bohora. Tutaanza hao, tutaanza na Sunni, tutaanza na Shia. Ni hatari kubwa sana kwenye nchi. Hadhara hizi kuna nchi zingine hawazipati, hawazioni, wanatonea wivu. Niwaombe Watanzania wa dini zote, wa imani zote, tuwache mambo yasikuwa na maana, tuache, tushikamane, Rais ameweka ara 4 za kutuongoza. Rais hii pamoja na tukanwa na kudhalilishwa mpaka nguo za ndani wako, watoto wadogo wanalipwa, wanakaa kwenye nyumba za wazazi wao, hawana shida kula milo mitatu kwa siku, wanaona raha kutukana watu, wanaona raha kukashifu viongozi. Mama amekaa kimya, sababu nafsi yake iko kwa watu wake, nafsi yake iko kwa taifa lake, hapambani nao. Na kila siku kuna uongo, kuna moja huko huko, kila siku anajenga ujibu jipi. Hoja yao ni nini? Hoja yao sio maandamano au kupinga uchaguzi. Hao wanatumia mitandao, hoja yao nyinyi msipige kura, rais ashinde asilimia mpaka 95, lakini kwa kura chache. Mmenyelewa? Msijitokeze ionekane muona kashinda, lakini katika watu wajiandikisha milioni 35, milioni 40, milioni 60, wamepiga kura watu milioni 3. Ndio hoja iliyokuwepo kwenye meza. Na sisi tunasema Mwenyezi Mungu afute ujinga huo. Na sisi tunasema tukampambe Mama Samia tarehe 29. Wote tujiandikishe, tujitokeze, tukawaoneshe watu wenye nia mbaya na taifa letu. Kwa tunasimama kama taifa, tunasimama kwa umoja wetu. Naomba sana Mheshimiwa Mufti, samahani kama nimechukua muda kidogo, naomba radhi. Maana haya mambo kwa sisi ambayo tumeona mambo duniani. Mimi nimepigana vita vya Uganda, nimepigana vita vya Msumbiji. Mimi nilikuwa Ewing kwenye ndege, watu wa mjini naona mnanyoa sera msera msera msera, ha yule si muuni si nini. Mimi ni tabia zangu ndio hivyo. Mimi mtu wa kawaida sana. Nikiwa kazini kwenye bunge sina kawaida na mtu. Nasimamia misingi ya kanuni za sheria za bunge. Sina urafiki na mtu. Wengi mnaniona. Mimi nilizaliwa sikukuu namba 72 pale. Mwenzeni mfalme anajua familia yetu. Mjomba wangu yuko hapa, Shejongo. Kwetu sisi muhoro. Kwa hiyo naomba fursa tunazopeana. Kuna nchi ya jirani, kuna kundi linaloitwa Gen Z. Hilo kundi makubwa, yuko Sheikh wa Mombasa wa Kenya hapa. Kuvunja maduka na kufanya watu nini? Kuumiza wananchi wenzi wao. Kwa mimi naomba tarehe 29 Mungu atupe uzima na uhai. Mungu amjalie rais wetu Mama Samia, amjalie kila la heri, mapenzi yake yaongezeke kwa taifa letu, mapenzi yake yawe makubwa zaidi. Kama miaka 4 katutoa hapa, katufikisha hapa, tujipime tunatoka wapi, tuko wapi, anatupeleka wapi. Naomba sana tena sana, na sisi tunasema Mama Samia, Mama Samia, don't fight back with the negative columns. Fight forward for your people and your country. Assalamu alaikum.